Ni siku ya kwanza ya ziara ya Rais William Ruto pwani mwa Kenya, ambapo hii leo ameshuhudia kuwasili kwa meli iliyobeba watalii 2200 na wahudumu zaidi ya 1000 iliyotia nanga bandarini Mombasa. Ruto ambaye alipata fursa kutembea ndani ya meli hiyo yenye urefu wa mita 294 na ambayo ni kubwa zaidi kuwasili nchini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, ameshinikiza kuimarishwa kwa utoaji wa visa sawia na mfumo wa usafiri wa njia ya kielektroniki ETA.
We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting, so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port.
Hata hivyo, ameahidi kuboreshwa zaidi kwa sehemu ya kuegesha meli za watalii bandarini, huku taifa likibuni mikakati zaidi kupitia wadau wa utalii ili kufikisha idadi ya watalii milioni 5 wa kigeni kutoka milioni 2.4 ifikapo mwaka wa 2027.
Already, as has been said, there will be 8 other cruise ships that will be docking in Mombasa. We expect the numbers to rise as Kenya becomes a safe destination.
Rais ameandamana na waziri wa utalii Rebecca Miano, waziri wa michezo na vijana Salim Mvurya, sawia na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir katika hafla hiyo.
Cruise tourism is peaking and Kenya is emerging as one of the favorite destinations for cruise ships.
Statistics are there that for every one tourist that visits Mombasa, direct and indirectly, we have opportunities of 4 people being employed.
The people with your hospitality, how you welcome us. So that's the big thing, and probably this is the main factor.
Hapo kesho, Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru chuo cha mafunzo wa kiufundi cha Likoni kupeana hati miliki eneo bunge la Changamwe, sawia na kushuhudia kuanzishwa kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo hilo, huku katika ziara yake ya wiki moja akitarajiwa kuzuru kaunti zote 6 za Pwani. Boniface Msangi, runinga ya K24 Mombasa.